Afrika, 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 Afrika.
Vipi mtazamaji wa TECHAFRICA TV? Mimi naitwa Sliz KTZA Kilwa Prince. Bwana, leo nipo na Jemedari Said. Pole kwa uchovu kwanza wa game ya Unitalent mkuu.
Fresh, hamna noma. Mambo fresh?
Kama kawa mzima.
Poa kabisa.
Matokeo bwana kama amekufanya kuwa mchovu zaidi.
Hamna, kawaida tu.
Eh?
Kawaida tu mpira kiasi.
Wamewasumbua sana vijana. Jemedari, tuzungumzie game ya leo kama wewe ni mchambuzi wa michezo ambao Simba na mlima mzito sana wa goli 4 kuweza kuzivuka kuweza kupata goli 5 au zaidi na kuendelea endapo kama leo Kaizer anaweza kupata goli lolote la ugenini. Hebu tuzungumzie leo hii katika swala zima kabisa la kiufundi, unazungumziaje Simba watakavyohitajika kuingia uwanjani leo?
Ya technically Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya. Ukiachana na imani ambazo watu wamezijengea ambazo actually haziko kwenye utaratibu ambao ni wa kimpira zaidi. Watu wamejenga imani kwenye karama za mtu mmoja mmoja au jamii, lakini pia wamejenga kwenye uhamasishaji ambao si kitu kibaya sana, lakini kazi kubwa iko kiwanjani kwa sababu mpira unachezwa kifundi zaidi, na mpira zaidi ya kuchezwa kifundi unachezwa kichwani kwa asilimia 90 kabla ya execution ya kiwanjani. Kwa hiyo kama unachezwa kiwanjani, wachezaji wanatakiwa kuwa mentally okay, wachezaji wanatakiwa kuwa psychologically okay pia kuelekea kwenye mchezo wa leo, mchezo ambao umetoka unakuja baada ya kuwa umefungwa magoli 4. Kwa hiyo wana kazi kubwa. Mwalimu nafikiri kuna kazi ameifanya kubwa ya kufanya mazoezini, kuangalia wachezaji gani wako mentally okay, psychologically fit kuweza kwenda kucheza mchezo wa leo, kwa sababu ni wa kisaikolojia zaidi na mbinu za kiwanjani zaidi kuliko ni hayo mambo mengine watu wanaojiaminisha nayo. Kwa hiyo najua kwenye mchezo wa mwanzo mwalimu kwangu mimi ndio aliyefeli, kwa sababu Simba wamekuwa siku zote wakiwa bora kiwanjani kwenye kucheza kwa kutumia mbinu za mwalimu zaidi, kufuatisha maelekezo ya mwalimu. Na mechi iliyopita mwalimu aliwaiwa na mwalimu mwenzie, kwa hiyo mbinu zake zote zilifeli, na baada ya kuwa zimefeli wachezaji kiwanjani wakashindwa kuwa na mwongozo. I believe leo mwalimu amestudy mechi iliyopita, amestudy na baadhi ya mechi za Kaizer, lakini pia ile overconfidence ambayo Simba ilikuwa nayo, hii inatokana na nini? Kwa sababu hata afisa habari amesikika akisema kwenye vituo kadhaa vya redio kwamba walikwenda kwenye mechi wakiwa wana overconfidence. Kwa sasa kila mtu kwenye timu anajua kwamba wana mzigo wa kuubeba, tena mzigo mzito. Kwa hiyo kitakachowaokoa Simba ni plani ya kiwanjani, utimamu wa kisaikolojia wa wachezaji na akili zao, utimamu wa akili kiwanjani, wanaweza wakafanikiwa kwenye mpira. Hakuna jambo ambalo haliwezi kutokea kwenye mpira. Magoli 4 kuyahesabu kabla mpira hujaanza ni mengi, lakini ukiwa mpira unachezwa, kwa sababu goli linaingia kwa sekunde moja tu kiwanjani na kuna dakika 90 ambazo zina seconds nyingi. Kwa hiyo unaweza ukashinda magoli 4 kipindi cha kwanza, unaweza ukashinda magoli 4 kipindi cha pili, lakini wanapaswa kusimama katika mbinu na mipango kazi ambayo mwalimu atawatengenezea kwa dakika zote 90.